Sana, pengine na yeye hajui.
Naomba sitaki, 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 sitaki. Ni kitu gani ambacho hakijui?
Labda na yeye hakujua, labda na yeye hakujua.
Siwezi. Kaka, naomba utoke.
Dada,
Sio kosa
Naomba
tafadhali, hebu
lake.
utoke.
nakuomba utulie kwanza, nakuomba
Naomba utoke.
Sio kosa lake.
utulie.
Siwezi.
Hebu nakuomba utulie tu.
Siwezi, nimesema
Kufanya nini?
Hebu naomba umuelewe basi.
siwezi. Mama, huyo mimi ndo aliniletea yule mfanyakazi. Sawa?
Ndio.
Huyo ndo kaniletea mfanyakazi mimi.
Sawa sawa.
Eh? Bila kupeleleza, bila chochote kaniletea mimi.
Hata kama
Kumbe binti tapeli.
alikuletea mfanyakazi.
Ah, mama, inawezekana huyu kafanya jambo mwanangu aibiwe.
Sio uzungumze sasa, mzungumze.
Ah, toka. Ah, siwezi mama, siwezi. Toka.
Taratibu sasa.
Siwezi, toka. Katafutie mwanangu. Katafutie mwanangu. Sitaki kuona nyumbani kwangu. Yaani ukikanyaga mguu wako hapa, nataka mwanangu. Naomba utoke. Naomba utoke. Toka. Naomba utoke. Sitaki kukuona hapa.
Kama wema ni makosa, kwa nini wengi husema wema ni akiba?
Yaani ukiweka mguu wako hapa, nataka mwanangu. Naomba utoke. Nimesema utoke, ni mwana sitaki kusikiliza, toka.
Kila nikiangalia siri nikosa, maana sina hatia. Kama wema ni makosa, kwa nini wengi husema wema ni akiba? Kila nikiangalia siri nikosa, maana sina hatia. Kwa nini nimekosa au kosa wema wangu? Kwa nini nimekosa mie au kosa wema wangu? Wema, nini kosa la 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 wema wangu? Mola unanisikia, ninakulilia, unijibu pia. Kama ungeniambia wema nitaujutia, ningeukimbia nisijejutia. Ni upendo wangu leo ndio naojutia. Mungu shika moyo wangu, roho akili pia. Nitazame wapi na nianze nihurumia. Labda ngoje Mungu kama yeye atanisikia. Ni upendo wangu ndio leo naujutia. Mungu shika moyo wangu, roho akili pia. Nitazame wapi na nianze nihurumia. Labda ngoje Mungu kama yeye atanisikia. Wema, nini kosa la wema wangu? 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 Mola unanisikia, ninakulilia, unijibu pia. Kama ungeniambia wema nitaujutia, ningeukimbia nisijejutia.
Magi. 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 Mbona usahau? Mwanangu tu, mwanangu. Oho.
Naondoka.
Upendo wangu leo ndio naojutia. Mungu shika moyo wangu, roho akili pia. Nitazame wapi na nianze nihurumia. Labda ngoje Mungu kama yeye atanisikia. Ni upendo wangu ndio leo naojutia. Mungu shika moyo wangu, roho akili pia. Nitazame wapi na nianze nihurumia. Labda ngoje Mungu kama yeye atanisikia. Wema, nini kosa la wema wangu? Wema, nini kosa la wema wangu? Wema, nini kosa la wema wangu? Wema, nini kosa la wema wangu?
Huyo binti unapajua alipokuwa anaishi?
Hapana, sipafahamu.
Au unaongea tu? Sasa kama unajua nategemea mimi mwanangu naenda kumtoa wapi? Eh? Kaka, mimi mwanangu namtoa wapi? Hebu niambie sasa, namtoa wapi?
Bosi,
Ah, karibu.
bosi uko sawa? Bosi leo kawaje? Mbona anaonekana hayuko sawa kabisa?
Kuna kitu kinanisumbua tu.
Pole bosi.
Ah, usijali, nitakuwa sawa tu.
Amepanga njama mimi mwanangu aibiwe. Mama, siwezi kutulia.
Dunia ina changamoto sana. Ah, kuna kazi moja hapa nimekumbuka inabidi nikaifanye. Nahitaji kwenda kupumzika. Kwa hiyo jitahidi kumalizia kazi zote nilizokuachia.
Kwa maanisha wamekupiga?
Amenipiga mama.
Yaani tufanye kwamba wasikubabaishe sana. Sawa eh?
Sawa.
Ah, wasikubabaishe kwa sababu mimi nipo. Yaani wewe hata kama wakisema wakufukuze fresh tu unakuja tunaishi. Na usizani labda kuna mtu mwingine anaweza akakaa nafasi yako. Upo peke yako mama. Kwa yale maneno yote yanayoongelewa kule nyumbani, sibla zako, yachukulie kama ni kelele za chura, hazimnyimi tembo kunywa maji.
Au sio mwanangu, hamna shida. Baridi.
Focus na mimi, achana na wale. Hawatakusaidia lolote zaidi ya kutukana, kukupiga, kukunyanyasa. Mwisho wa siku watakwambia ukaolewa na walimaji kule, ukaanze kuchunga ng'ombe kule mapolini. Kwa kuwa makini, mimi naondoka.
Sawa.
Wakati mwingine karibu nyumbani, usihofie.
Mimi niende nyumbani.
Ah, poa.
Mama.
Je.
Mama, shikamoo kwanza.
Marahaba, ujambo?
Nikisijambo mama. Mwanao tena nimemkuta tena yule jamaa amesimama nalo kule.
Semaje?
Mwanao nimemkuta tena yule jamaa mnasema anavaa vimondo, nimemkuta amesimama nalo kule huko. Sipende kama nipa lawama bure, kumbe ni mtoto wenu tu ndo alivyo.
Yaani huyu mtoto. Unasikia Boni? Mimi sasa na mimi imeshanifikisha mwisho. Hebu kamwambia na babako.
Sasa mimi mama kweli na unajua kabisa nyinyi ndio mmeanza kunipa lawama pale ni mimi, kumbe ni mtoto wenu ndo alivyo hivyo hivyo.
Labda tumfukuze tu nyumbani akakae naye huko huko. Maana kama tungekuwa tunakaa tunapiga mwisho tutamuua. Tunaingia kwenye shida. Naomba unisubiri. Nakuja mwanangu. Nisubiri tunakuja.
Mama, mimi
Sikiliza sasa kwanza. Kila kitu chako kipo huko. Naomba unisikilize. Wewe ni mwanangu. Naomba ukaolewe na huyo mwanaume uliyempata. Shika mizigo yako. Tena kwa roho safi kabisa. Sitaki maneno na wewe. Yaani usitaki nikakuongea mambo mabaya. Nielewe, beba mzigo wako ufanyaje? Nimeshakwambia sitaki nikupige wala kukugusa, nitakuumiza. Chukua mzigo nende.
Mama, mimi naenda.
Nielewe basi.
Upendo wangu leo ndio naojutia, Mungu shika moyo wangu, roho akili pia, nitazame wapi na nianze nihurumia, labda ngoje Mungu kama yeye atanisikia. Ni upendo wangu ndio leo naojutia, Mungu shika moyo wangu, roho akili pia, nitazame wapi.
Wewe kuna usalama huko kweli? Kivipi? Au kuna watu umekuja nao na uko kwenye nani ya kutaka kufanya kitu? Mbona mizigo tena?
Mimi nimefukuzwa nyumbani.
Ha? Umefukuzwa?
Nimefukuzwa nyumbani na mama.
Kwa hiyo nataka kuniambia sasa hivi hapa umekuja moja kwa moja kuishi, maana umefukuzwa kwenu.
Mimi nimekuja moja kwa moja kuishi. Kwa maana wewe uliniambia kwamba utanioa. Unafikiri kwamba mimi nitakimbilia wapi?
Yaani inawezekanaje ufukuzwe kwenu alafu uje hapa? Kwani mama yako au baba yako aliyekufukuza amekwambia uje hapa?
Hapana. Sasa mimi ningekimbilia wapi aliyakuwa nimefukuzwa na chanzo ni wewe. Na sababu ni wewe, unahisi Kwamba sababu ni nini? Sababu ni wewe. Maana
Hebu sikiliza, sikiliza bana. Usiwahi sana kuniambia sababu ni mimi wakati sababu sijui.
sababu si nilikuja hapa kwako nikalala. Nimefika huko nyumbani mama kanifukuza. Unahisi kwamba mimi ni
Mamage, acha utoto bana, acha utoto. Yaani hiyo sio sababu ya kuniambia mimi na nikakuelewa.
sio sababu.
Sio sababu ndiyo. Yaani unashindwa kujitetea kwa mama yako mpaka unaruhusu unafukuzwa. Au ni tabia yako kutoka toka waishakuzuia mpaka wakachoka.
Kutoka wapi? Sababu ni wewe. Mara ngapi kaka ananikuta mimi nimesimama na wewe? Nani, yani kuna kesi ngapi hapa zimetokea hapa katikati, chanzo ni wewe. Haulijui hilo? Au sasa hivi unajitoa akili?
Alafu wewe sikia. Tena unielewe vizuri na uliweke kichwani. Kama umezoea umalaya, wazazi wako mpaka wamechoka, wakaamua kukutimua, ukaamua kuja kwangu, oa, itakuwa umefeli kwa sababu mimi mwenyewe nina chemikali hizo za umalaya. Sasa kama utavumilia, sawa.
Mimi kwa kweli hapa siondoke, fanya unachofanya. Mimi niondoke niende wapi? Aliyekuwa chanzo ya matatizo ni wewe.
Unataka unitabisubiri tu. Huu msaada.
Fanya haraka uniletee.
Odium, Paulo. Njoo Paulo.
Nini? Mbona asubuhi asubuhi?
Kawaida mwanangu, niko na shida na wewe.
Sasa mwanangu tunakurupushana asubuhi asubuhi, afu juu hapa kuna shemeji yako.
Ah, umeshaoa?
Achana na hayo bana. Twende tukae huko pembeni. Na usizoezoee.
Ndugu yangu nimepata shida hapa hivi.
Shida gani? Ongea.
Hebu naomba unisaidie shilingi 20,000.
Wewe si mwanaume mwanangu.
Sawa, mwanaume na muda mwingine mwanaume naye anakwama.
Shida yako unapenda sana kulialia mwanangu. Afu sikia. Sawa. Mimi hapa mazingira yangu hayako tena. Kama unavyojua. Sawa. Nimekwambia hapo kitu. Kuna shemeji yako humo ndani. Kwa mazingira fulani mimi nisha faili kwa sasa hivi. Sio kama mwanzo. Si unaelewa? Kama ni hela inapatikana, hela inapitiliza mwanangu. Na ukioa hela hazitulii mikononi mwanangu. Si unaelewa hiyo?
Unamaanisha nimekoswa?
Yaani umefeli. Labda ujaribu kuangalia sehemu nyingine au nisikuvunje moyo sana. Fanya hivi. Kuna kihela fulani nakitegemea kwa mzee Mudi pale. Nitajaribu kukifuatilia, akinigei fresh nitakushtua.
Au vipi? Au nikifuatilie mimi mwenyewe?
Ah, acha makuzi. Fanya hivi, jioni, sawa?
Sawa.
Jioni njoo, timba hapa maskani.
Nitakukuta jioni mwanangu.
Lakini usikilize, usiponikuta nitafute maskani viwanja, tutaonana.
Na usiniangushe sasa.
Nitakugea hiyo.
Haya, mna noma.
Lakini usizoee mwanangu. Piga kazi, wewe mtoto wa kiume.
Mwanangu, kwa shemu yupo hapa nimsalimie kidogo.
Pita hivi mwanangu, usizoee.
Rafiki yangu, mbona umeshabadilika hivi?
Pita hivi mwanangu, sikwambia na mke. Nenda basi, utanitafuta jioni na usitaka kuona.
Mimi nimekuita hapa, ninahitaji urudi nyumbani kwanza upumzike, utakuwa na likizo ya mwezi mmoja. Nilikwambia zile changamoto ambazo nimezipata kwenye upande wa familia yangu kwa dada yangu ndio bado zinanisumbua, lakini pia hata wewe mwenyewe una muda mrefu hujafika nyumbani, lakini kila kitu nadhani kitakuwa sawa, ila kwa wakati huu urudi kwanza, tusitishe majukumu ya kikazi. Nitakupigia simu ya kurejea hapa ofisini kuendelea na majukumu yako. Sawa, yalikuwa ni hayo tu. Kwa hiyo unaweza kuendelea na ratiba zako, hakikisha kwamba unafunga ripoti ya kazi yote ambayo hujakamilisha, ili unapoondoka kila kitu kiko sawa.
Ni wewe? Sikia. Ndo wewe.
Ndio mimi, kwani nani?
Usiruhusu mtu aingie humu ndani, sawa? Hapo kuna mtu fulani, kuna mdada fulani hivi waga anakuja kuja hapa.
Sasa umekuja kufanya nini hapa?
Wewe umekuja kufanya nini hapa?
Nimekuja kufanya nini? Hebu niache bwana.
Mbona sasa nini?
Kuna nani humu ndani? Kuna nini?
Sikiliza.
Hebu niache. Una matatizo gani wewe?
Usipige hapa nyumbani.
Pumbavu nini?
Sikiliza.
Wewe.
Sikiliza bana.
Hebu niache. Kuna nani humu ndani?
Hamna mtu, hamna mtu.
Usinichanganye bro.
Hamna mtu ndani. Hapo usipige makelele mpaka majirani wetu wajue tunafanya nini hapa.
Wewe ni chizi, ujielewe. Una akili kweli wewe? Sasa yani unaniambia hamna mtu, afu unachungulia mle ndani.
Sikiliza.
Wewe unahisi kwamba mimi nahisi vipi?
Kama wema ni makosa, kwa nini wengi husema wema ni akiba? Kila nikiangalia silioni kosa, maana sina hatia. Kama wema ni makosa, kwa nini wengi husema wema ni akiba? Kila nikiangalia silioni kosa, maana sina hatia. Kwa nini nimekosa au kosa wema wangu? Kwa nini nimekosa mie au kosa wema wangu? Wema, nini kosa la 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 wema wangu? Mola unanisikia, ninakulilia, unijibu pia. Kama ungeniambia wema nitaujutia, ningeukimbia nisijejutia. Ni upendo wangu leo ndio naujutia. Mungu shika moyo wangu, roho akili pia, nitazame wapi.